Kuna dada alinifuata DM akaniambia, "Ommy, mimi nimefanya mazoezi lakini sipungui." Nikamwambia, "Kwa muda gani sasa umeacha?" Akaniambia, "Nina kama miezi 3." Sasa kwa nini umeacha? Akasema, "Nilifanya sipati matokeo." Sasa upate matokeo ndio unaacha, kwamba ukiacha itakuletea matokeo au vipi? Kuna mwingine anakuambia, "Mimi ni mwembamba, siwezi kufanya mazoezi kwa sababu mazoezi ni kwa ajili ya watu wanene." Watu wanaofikiria hivyo. Lakini kuna faida nyingi sana kufanya mazoezi. Sikia, ngoja nikwambie kitu, kwa nini tunahubiri swala la mazoezi. Zamani our ancestors, babu zetu, mabibi zetu walikuwa so active, walikuwa na mashamba tena wanalima. Walikuwa wanasafiri mbali mrefu kutafuta kuni, kutafuta maji. Lakini siku hizi maji tunapata bombani, hatulimi, tuna mkaa, tuna gesi, hatuna mashamba, tumejifungia kwenye apartment mjini. Hizo activity ndio takiwa zilikuwa zinageuzwa kama mazoezi. Hatutembei siku hizi, tuna request Bolt. Hatupandi ngazi kwa sababu tunapanda lift. Hizo activity ndio tunazihamishia kwenye mazoezi. Sasa tunasema uende gym. Okay. Wengi wanaamini sasa, wengi wanasema, "Oh, mimi siwezi kupata access ya gym." Oh, mimi wanatumia kama gym na ni excuse, mimi sina hela ya gym. Lakini hauwezi kutengeneza vitu ukafanyia mazoezi nyumbani. It's possible, inawezekana, si ndio? Sasa kwa nini usifanye hivyo? Na mazoezi sio kitu cha option kwamba unatakiwa ufanye leo alafu usipopata matokeo uache. No. Matokeo hayaji hivyo kwa sababu nimekaa miaka 20, 30 na mwili ambavyo uko ulivyo, unataka kufanya mazoezi siku 10 upate matokeo then uache tena? Hapana, unatakiwa na consistency. Sasa tunasisitiza mtu kae siku 3, siku 4, au tenge siku 3, siku 4 za wiki au anafanya mazoezi. Ni muhimu, usichukulie mazoezi kama option, usichukulie mazoezi kama mbadala wa unene, usichukulie mazoezi mbadala kama matatizo mengi ambayo tunaumwa leo, magonjwa mengi, sijui pressure, moyo, kisukari and kila kitu tunatakiwa kwa sababu hatufanyi mazoezi. Mazoezi ni maisha yako halisi ya kawaida. Fikiria ulifanya lini mara mwisho kazi ngumu? Haubebi mzigo, unafanya kazi, unakaa ofisini, unakula ngano, unakula chapati, unakula wali, unakula ugali on repeat. Jumamosi, Jumapili useme basi nikatembea, unasema, "No, sijaona familia yangu, nitoke na familia. Sijalala usiku wiki iliyopita ya kazi, ngoja nilale." Hapo ndio tatizo linapoanzia. So usifanye mazoezi kama mbadala. Wewe unaona matokeo au uone matokeo, endelea kufanya mazoezi. Kuna siku matokeo yatagonga mlango na hutaamini kama amefika. Na bahati mbaya huwezi kuona. Kwa hiyo usiangalie mtu anakudiscourage. Wewe mbona unafanya mazoezi na upungui? Sio maisha yake, is none of his or her business. Hayamuhusu maisha yako. Fanya mazoezi yako, mwambie mimi sitaki kupungua, sitaki kuongezeka, nafanya mazoezi kwa sababu napenda kufanya mazoezi. Sawa? Usikubali mtu akuingie kichwani na kupangia nini cha kufanya. Oh, ufanye uone matokeo acha. No, you don't quit. Ukiambia umekonda, ukiambia umenenepa, keep pushing and that's okay. Afya ni yako. Hata kulipia gharama za hospitali huyo mtu, hakulipii bima huyo mtu. So keep focus.